Kwema, lakini tuko vizuri.
Wanyama. Nakubali.
Moja ya vitu ambavyo napenda kutoka kwako ni namna ambavyo unazingatia hasa kwenye swala zima la uvaaji. Wewe unaangalia nini hasa kabla ya kutoka bro?
Da, mimi huwa naangalia chochote ambacho kitakuja macho yangu, nikivutiwa nacho huwa najipicture mule, nikiona nakaa ndio hicho naruka nacho. Yeah.
Pengine leo hasa cost yako hasa ukiangalia juu mpaka chini ni kama kiasi gani imecost leo?
Naenda kwa Mwaisa mwanangu anaitwa Mbugi. Yuko pale maeneo ya Maria Stopa. Aliniambia hiyo kodi ukitaka kutulia humo ni 450, ila kwa wewe Mwaisa nitakufanyia 350. Kwa ukiangalia hapa juu mpaka chini ni kama 400 juma ni kiatu, ila vazi peke yake kama 300 fulani.
350. Ah, 300. Hongera bana.
Shukrani.
Pengine hasa leo tuko tu kwenye Tanzania Film Awards, ndio?
Yeah.
Ni tuzo za namna gani ambazo wewe umeziona?
Ni nzuri, uandaji wake wa tofauti umeonyesha ukubwa kwa sababu tunasema ni tuzo za Tanzania, yani zimebeba nchi, si unajua. Kwa ukiangalia uandaji wake toka promotion yake pia ndo kwa mara ya kwanza tumekuwa na festival, yani unaiona kwamba Tanzania tuna festival. Tulikuwa tumezoea tulikuwa na awards night, unaelewa. Lakini ilikuwa na festival, kulikuwa na kujifunza masterclass kama zote kwenye uigizaji, kwenye kila kitu, unaelewa. Kwa hiyo tumeenjoy kuwa na festival na sisi Tanzania. Kwa hiyo bado kwa sababu hazijaisha, kwa siwezi kuongea sana, bado naendelea kuangalia. Yeah, sure.
Pengine tutegemea unatoka na tuzo ngapi leo?
Mimi na timu yangu toka natoka nyumbani tukasema sio mbaya tushuke chini ya 5.
Kama tano hivi.
So hiyo movie yetu ya Maisha ni movie nzuri, unajua ni movie ya kitofauti. Toka trailer watu walivyoangalia, naamini watu bado hawajaiona full, lakini wakiona watanielewa ni kwa nini nasema at least tushuke chini ya 5. Lakini sio kwamba tuzo ndo kipimo cha kwamba movie yako ndo kali sana kuliko zingine, hapana. Lakini mimi nafikiri tuzo ni sehemu nzuri sana ya kuweza kupima kazi yako ina ukubwa gani. Kwa sababu kwenye festival kama hizi kuna screenplay wanafanya, unaelewa, kuna wana preview movie ukipeleka. Kwa hiyo wanavyo preview kuna majaji, kuna manini, kwa hiyo wanakusaidia pale kukujudge kwamba hapa kuna makosa 1 2 3, kwa sababu kuna kazi zingine zinaingia kwenye festival au kwenye awards before hazijatoka, unajua. Kwa hiyo ukipeleka kule watu wakusaidia kutoa maoni yao, kwa ukirudi unarudi tena editing, unatoa kitu kizuri, kwa sababu movie huwa wanasema haishi kueditiwa.
Nikupongeze pia. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umepambania, umekuja, haujakuja kwa trending. Ni kipaji ambacho kilionekana. Kumekuwa na hii kasumba kwamba wasanii hasa wa kike wengi ni wale ambao wanakuwa na trend alafu anachukuliwa kuja kuigiza. Hii ina maana gani hasa katika tasnia yenyewe? Inashusha ama ni kuirahisisha sanaa?
Kwa namna inashusha, kwa namna ina boost, kwa sababu sometimes kwenye movie nataka mtu mwenye namba ili uweze kuuza, unajua. Kwa kama kuna mtu ametrend kwenye mitandao ana namba, ukimweka mule anaweza kusaidia kupush biashara yako ya movie ikaenda. Lakini sasa tunachokosea ni hatuwapi elimu ya kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu hata nje kuna watu waga tunawaita ni special appearance, mtu sio actor lakini kwenye movie unamuona, lakini mtu kama huyo unamtrain, unaelewa, hata miezi 6, 2, 3 ili aende kufanya sio kitu chake. Lakini ukimchukua tu mtu from nowhere ukamweka, kuna hadhi na thamani ya kazi unaishusha, kuna kitu kinapotea, kwa sababu kuigiza bro sio kitu rahisi. Yani sio kama kuchoma maandazi, unaweza ukakaa ukachoma nini, yani kuigiza unavaa maisha ya mtu, ni kitu cha emotion. Unaweza kuwa unaigiza kitu mtu ambaye kipitia, wewe ukakifanya kawaida, unamtoa, unajua. Kwa hiyo kuigiza sio kitu rahisi, watu wasichukulie poa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kuna actor afu kuna ma content creator. Kwa hiyo tuweze kutofautisha. Sio content creator unampa nafasi kubwa kwenye movie, unajua, wao wapo tu kwa ajili ya supporting zile part, lakini zile part muhimu za kubeba movie tuwape watu ambao ni kazi zao, au ma content creator ambao wanakuja tuwape part zile za kusupport, kwa sababu sio maisha yao kivile, unajua, tofauti na actor. Yeah, sure.
Umezungumza content creator, wewe umewahi kufanya movie na ukaupload YouTube. Na kumekuwa na maneno mengi sana kwamba watu wanakuta sana pesa YouTube. Wewe umeinvest kule. Kuna faida msanii akicheza movie yake ama tamthilia akaiupload YouTube na akapata faida?
Sure, kwani ndio soko hata la wanamuziki pia. YouTube ni soko, soko zuri tu. Linaweza likakupa pesa, linaweza likakupa platform, linaweza likakupa nafasi watu wengine wakakuona, kwa sababu kuna baadhi ya movie nyingi sana ambazo watu walifanya wakaweka YouTube, Netflix na baadhi ya makampuni mengine aliona akachukua akawapa budget upya wakafanya, au akachukua akaziweka hivyo hivyo. Kwa YouTube ni soko zuri. Yeah.
Kuna tamthilia nyingi ambazo zinafanyika sasa hivi. Nikwambia unichagulie moja hasa ambazo haziko mainstream, ziko YouTube. Ni ipi ambayo inakuvutia sana kwa kweli?
Tamthilia. Zipo nyingi watu zimefanya vizuri. Kuna wadogo zetu wa Dunia wapo, wamekuja, unaona mule kuna vipaji vingi vipya, hata kama wafanyi katika production yenye ubora ule, lakini at least inasaidia kuweza kutangaza watu na kuamini, kuonyesha watu kuna vipaji vipya huku chini, tuviinue.
Dunia, yes. Yeah, sure.
Dogo aliandaa ile sizi amewainua watu kwamba wako huko juu, maproducer kama sisi tukiandaa kazi zetu tuwavute wale madogo, tuchanganye nao tuondoke, kwa sababu hii industry sasa hivi iweze kupata mabadiliko inahitaji watu wapya bro, kwenye kila kitu, kuanzia maproducer, madirector, yani kila kitu inahitaji watu wapya.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tukiweza kuwapush watu ambao wako chini, wenye njaa, ambao wanajua nini wanakifanya, tukawa groom vizuri, industry yetu itakuwa. Lakini tukiendelea kukumbatia watu wale wale kila siku wale wale watu, afu wako wachache. Unajua huku chini watu wanaweza, wanajua, wana njaa, wana hasira, wako wengi kuliko ambao tuko juu. Ambao tuko juu tuko wachache, hatuwezi kulipambania ile game peke yetu, lakini kama tukiweza kuchangamana na watu ambao wako chini, ambao wana njaa, yani tukijimix watu watu ndio maana mimi Bunji bro, uliona sikutaka kuweka watu wengi sana nikasema tuondoke na ndugu zangu ambao wako chini. Unajua watu wako chini wana njaa, yani mtu ukimpa nafasi anaona kama kesho haipo. Leo mimi nakufa kesho, kwani leo nisiue? Kwa hiyo tujichanganye na watu ambao wako chini, kuna kitu tunakipata. Yeah, sure.
Ukiangalia kwa mfano kwenye MEMKWA nimeona wamemtambulisha Dudu Baya. Nikuuliza hapa mwanzo swali la kuwachukua watu ambao sio maakta afa akakuwa maakta. Ile watu kama wana comment wanasema kwamba mnaharibu, si mnafanyaje, pengine nini kuweka sawa ili watu waelewe kwamba hii ni sehemu ya kazi pia sometimes.
Na nimeongea mwanzo. Mtu ambaye unamchukua sio kitu chake, mtrain. Haijalishi ni nani, haijalishi hata kama ni rahisi tu. Tumeamua tumuingize kwenye filamu, inabidi tumtrain kwa sababu nimekwambia filamu tunavaa maisha ya watu.
Yeah, kweli.
Unaweza ukagusa sehemu ya mtu afu umeigiza poa, unadhani yule mtu unamchukuliaje?
Yeah, kweli.
Filamu inaelimisha, filamu inafurahisha. Sometimes mtu akikaa na familia yake anaangalia, anatakiwa burudike nini. Sasa akiona watu mnaigiza kawaida, afu anaona mbona mimi nilivyopitia sikufanya hivi, wewe unachukuliaje poa? Unajua, kwa hiyo unaizalilisha. Kwa yote ambaye tunamweka pale mbele ya kamera, wewe anatakiwa asimame au yani tusichukulie poa. Yani ni kitu ambacho kinaishi. Unajua teknolojia, movie mtu anarudisha na ngoja, kwa hiyo tufanye. Yani kama kesho ipo, hata mtu akiwa anarudia ana enjoy, yani kama anaona mbona hichi kitu sijaikiona, lakini kumbe nimeikiona. Yeah.
Mimi sasa ni miongoni mwa watu ambao wanakufuatilia sana kwenye maisha yako. Ukiacha hapo kwenye kuigiza, hata maisha yako ya kawaida nafuatilia sana. Miaka miwili nyuma mitatu ulikuwa ni ikifika Valentine, mimi nilikuwa natembelea sana page yako. Utaweka kitu gani hasa? Leo kama nimeona kama ukimya fulani,
Kuweka
picha mpenzi.
picha ya?
Na mapicha na makopa kopa mengi.
Sasa umesema kila kitu unakuwa na wakati, kwa sababu leo mimi nimeamka nimeposti mazoezi. Kwa siku nyingine ukiwa nimeposti makopa kopa, basi siku hiyo nimeamua kwamba siku hiyo mimi niweze kuposti makopa kopa. Kwa hiyo inategemea na mimi siku hiyo nimeamka nataka niweke nini kwenye page yangu watu waone. Lakini sio watu wanikalili kwamba kila Valentine ISARITO ataweka makopa kopa. Sometimes mnaona naweza nisiweke chochote. Alafu makopa kopa sometimes ni kazi, kwa lazima ushanielewa.
Wadau wananiambia kwamba ISARITO sasa hivi na MULKY bana haziwivi. Ni kweli?
Kivipi?
Yaani sasa hivi ushikaji ule wa mwanzo haupo tena.
Sijaelewa ni swali.
Hivi kuna ukweli kwenye hilo? Kwa maana kujibu kila watu wanakizungumza watu kwamba hamko sawa.
Yaani kwa nini watu wanahisi sisi hatuko sawa?
Maana kuna ukaribu fulani mwanzo ulikuwepo ambao kusema kweli mwenyewe kwa shabiki wa hiyo kitu.
Ndio maana nasema sisi kazi yetu ni kuigiza. Sometimes kwenye uigizaji unaweza ukatumia njia kuweza kupromote kazi yako.
Yeah, sure.
Ukija ukaangalia maisha ya Luka na Femi kwenye Jua Kali mwanzo, ambao watu wakaona sisi tulikuwa close sana kwa sababu Luka na Femi walikuwa in love, walikuwa wanapendana. So inabidi sisi tutaka kuendelea kuaminisha watu kwamba Luka na Femi wako in love, na ndio maana watu waliweza kubelieve. Sasa hivi kuja ukaangalia penzi la Luka na Femi limevurugika, sasa hivi penzi linaenda kwa Judy.
Yeah.
Kwa sasa sometimes ukishakuwa mwigizaji inabidi wewe utumie akili pia kucheza na audience yako. Kwa kama kwenye kazi mimi na Femi na Luka wako sawa. So hataki pia watu tuone kwenye mapenzi kuna kitu kinapotea. Yaani unatakiwa uko unaona tena zile picha za mapenzi kwamba tunafanya mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunazipush, tunaenda photoshoot kwa sababu tulikuwa tunaendelea kugroom wahusika wetu, kuendelea kuwatangaza kwa sababu ni tamthilia bro. Kuna mashindano. Kwa lazima kila mmoja atetee karakta wake.
Yeah, kweli.
Mwandishi anaandika, ukishindwa kuendelea kumperform karakta yako vizuri, mtu anakupunguza.
Yeah, sure.
Usipoweka juhudi ya kwamba karakta yako inabidi endelee kuongelewa na audience, mwandishi anakupunguza. Unanielewa? Kwa hiyo sisi ilikuwa ni mbinu ya kuendelea kwamba mwandishi ni lazima utatuandika kwa sababu tawi letu linavutiwa na watu wengi. Unanielewa bro?
Yeah, kweli.
Yeah, sure.
Kuna kipindi nilimwona Femi kwa maana MULKY ali Post kuna video ilivuja ambayo alikuwa anacheza na Nanga na watu wakawa wanakutagi sana wewe, wanakumention sana. Unadhani kwa nini imetengenezwa mpaka kwamba sasa lolote tukitaka kulifanya MULKY lazima bwana hapa hukumu zitaenda kwa ISARITO? Kwa nini inakuwa ni hivyo? Ilikukata kwa namna moja yote?
Nishakuelezea hapa mwanzo, huwezi kunikata kwa sababu sisi ni sehemu ya promotion ya kazi zetu.
Yeah.
Kwa kama tuliweza kufanya watu wakaamini kwamba mimi na Femi ni wapenzi, sasa kwa nini tusiendelee? Kama tuweza kufanya watu kuamini kwamba mimi na Femi ni wapenzi, maana kile ambacho tunakiigiza kipo sahihi na tumeweza kufikisha ujumbe.
Yeah, sure.
Kwa reaction za baadaye za watu nyuma, sisi hatutaki kuendelea kuzifuatilia.
Yeah.
Yaani mimi kwa nini nianze kujaji watu eti wanaona mimi na Femi hatuko sawa? Sasa mimi inanisaidia nini kama kwenye kazi yetu sisi tunaenda tunaua?
Yeah. La mwisho hasa, kuna kijana ambaye anaumia kwa sababu hajapostiwa na mpenzi wake leo. Na lipi kumwambia yuko kitandani analia sasa hivi?
Mapenzi yasizidi ndoto.
Hilo tu.
Mapenzi yasizidi ndoto.
Mimi nashukuru sana wakati wako.
Respect.
Poa poa.